Ndũgĩthiĩ ũkamwĩra he thimũ ahũrĩra ndĩmũtũmĩre rũciũ. Nĩarakĩoneka ta he andũ mara.
Ĩtagwo Kĩahiti.
Kĩo hiti ciraima kuo.
Eh.
No nĩ mũtitũ.
Eh.
Yae nĩ ũrĩa ũmwe. Aca, ũrĩa nĩ njaũ. Kabobi.
Ĩramarehe haha rĩu kwanja.
Tigaia twĩna mahũri.
Ĩni ndũheane rũgano kũndũ kwĩna nyamũ.
Jana, cause Tuesday ndio walisema wamepata mguu ya left iko na chuma, na wakasema juu James amekuwa amepotea kwa muda, wakafikiria mguu inaweza kuwa yake. And then yesterday tukaenda kwa police station tukaandikisha na tukapewa afisa, tukaenda mpaka kule msituni, tukapata the right leg, tukitafuta tafuta tukapata nguo zake. That's why tulijua ni yeye, cause sasa ile mguu ya left juu iko na chuma ndio tulijua inaweza kuwa ya James. Venye tulipata nguo tukajua kweli ni James. Tukaendelea tu na search mpaka 5 jioni, hatukupata kitu ingine. Ndiposa tukaandikisha pale kwa station ya Kinyogori Police Post na tukapeleka the remainings pale Tigoni mochari. Sasa ndio siku ya pili tukaona turudi huko tena tuone kama tutapata any other body parts, ili hali hatukupata. No, we are hoping that tutapata tu with time, kitambo tujue the way forward, tutapata the remaining parts. Kitu tunaweza uliza, tukipewa sniffing dogs itatusaidia at least to find the remainings, which we are hoping tutapata. And then the government and the wildlife wenye wanafanya pamoja na misitu washikane pamoja, at least tupate the remainings ili tuweze kuendelea mambo ya mazishi. The truth is amekuliwa na fisi, sivyo? Amekuliwa na fisi. Kwa hivyo tungetaka tu kama tunaweza pata jinsi ya kuwafikia ama hata wamejua venye kumeendelea, at least to liaise na wao to know the way forward, cause kama ni kukufa alikufa tukakuta mwili, it will be another case, lakini sasa ameishia huko na amekuliwa na fisi. Yeah. James was a very humble man. Hakuwa na familia. He is age of 40. Yeah, that's what he has a very jovial man. Yeah, with no quarrels. He's just a darling.
How do you
We are just there. We are mixed up. We don't know where we can start because this is very new to us. So we just feel hopeless.
And what's the name of this forest?
The name, we call it Kiahiti because there are even kwenye tumeingia kuna mashimo ya kwenye wanga zinaishi, so that's the name we can call it.
Kutoka kitambo tugitaa kia hiti, 'cause hata saizi vile tumeenda tumekuta mbuzi zimekuliwa, tunakuta manyoya, so that's their den. Yes, to come and do what they can do to make them leave the village. Yes.
Thank you.
Kwa majina naitwa Ruth Irungu, na kati ya shida ambazo tunapitia kama wakaaji wa hapa ni kwamba hatuna uhakika kama kuna mtu yeyote ako salama kufanyia kazi ama kupitia kwa hili eneo ambalo lilitokea hilo tukio. So tunaomba kama serikali ama ile institution ambayo inahusiana na wanyama wanaweza kusaidia watu wa hapa, hiyo kichaka ama huo msitu uweze kufyekwa ili watu wakazi wa hapa, wamama, watoto mpaka wazazi wakuwe na mahali pazuri pa kufanyia kazi ama kupitia wanapoenda biashara zao. Tumeambiwa kwamba lazima tufanye postmortem na lazima tufanye DNA, ambapo kwamba tumeambiwa lazima itumie muda wa wiki 2 kuendelea. So kama familia tulikuwa tunaomba kama serikali inaweza ingilia kati ili huo muda ufupishwe ndio familia iweze kuzika mwenda zake. Challenges moja ambazo watu wanapata huko ni kwamba huwezi fanya kazi peke yako huko. Pili, si mtu mmoja ama watu wawili ambao wametimuliwa na hao fisi, na kwa hivyo watu wanahofia maisha yao. Apparently kuna watu wameabandon shamba zao ile ng'ambo wakihofia kuvamiwa na hao fisi.
Kwa majina naitwa Joel Mbothe, na tumekuwa tukitafuta kazini yetu, ndio maana tumetoka maeneo haya ya kwenye railways. Tumekuwa tumemkosa kwa siku kadhaa sasa, na jana ndio tulipata sehemu za mwili na vipande za nguo ambazo zinaonekana kwamba zilikuwa nguo zake. Kwa hivyo siku ya leo tulikuwa tumeenda kuhakikisha kama tunaweza pata sehemu zingine za mwili ili tuweze kuwa na uhakika kama kweli ni yeye ama kama ni mtu mwingine.